Ya chuma. Mimi ni nguzo ya chuma. Mimi ni nguzo ya chuma. Uchawi hauwezi kusimama kwenye nguzo ya chuma. Ugonjwa hauwezi kusimama kwenye nguzo ya chuma. Leo utakapojitambua ya kwamba wewe ni nguzo ya chuma, utaona magonjwa yatatoweka leo kilaini. Mstari sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19.
1 mstari wa 18 mpaka 19.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma,
Maana anasema nimekufanya leo wewe Josephine Mwasulama, yani hapo jitaje mwenyewe, nimekufanya leo kuwa boma. Kuwa boma ni mji wenye boma.
mji wenye boma
Hey, manake mji huo una boma, umezingirwa.
na nguzo ya chuma.
Mungu anasema wewe amekufanya kuwa boma. Hakuna nimekufanya leo kuwa mji wenye boma, nguzo ya chuma.
Leo kuwa mji wenye boma na
Manake ule mji una boma na nguzo ya chuma. Kama Yesu yuko ndani yako, manake hiyo ndio nguvu, nguzo ya chuma. Na Yesu akiwa ndani yako, wewe ni chuma. Si kama nahubiria mtu hapa, lakini namhubiria mtu mmoja tu. Ehe.
mfululizo mzuri hapa nimekufanya leo kuwa mji wenye boma
Nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo za chuma, kumbe nyingi, na kuta za shaba
na nguzo za chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii.
juu ya nchi yote, juu ya ufalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii,
19. Hao watapigana nawe
nao watapigana nawe, lakini
lakini hawatakushinda.
haleluya, na wewe hawatakusababu wewe ni nguzo ya chuma. Mara Kristo Yesu Mwokozi, nani apigane na wewe? Nani atembee kinyume na wewe? Bwana anasema watashindana na wewe, wala hawatakushinda, kwa sababu wewe ni nguzo. Hey. Nampenda Yesu, nampenda sana Yesu. Ehe.
Nao watashinda,
Na kuhakikishia Isaya hawatashinda.
maana
Maana mimi niko pamoja na wewe, asema Bwana wa majeshi.
mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana. Amen.
Umemaliza?
Bado nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Maliza. Niko pamoja na wewe Nelson, asema Bwana wa majeshi, ili nikuokoe Nelson. Haleluya! Niko pamoja na wewe ili akuokoe, na ndio maana amekufanya nguzo ya chuma. Wakati Mungu anamwambia Yeremia, wakati Yeremia yuko katikati ya dunia iliyoharibika, Yeremia wakati huo wana wa Yuda, wa Israeli walikuwa wameharibika, wamemuasi Bwana, wameasi Bwana, mateso yako juu yao, lakini Bwana anamtazama Yeremia, anasema nalikujua kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Akasema na kuinua wewe, wewe ndio utapeleka habari, wewe ndio utawaambia habari, na ukasimame kwa ujasiri. Oh, nimekuinua Yeremia. Anasema Yeremia, nimekuinua, wala usiogope, maana watu walioharibika huwa wana fujo zao, huwa wana vita vyao. Akasema usiogope, niko pamoja na wewe, nimekufanya kuwa nguzo ya chuma, hakuna atakaye kusumbua. Akamwinua katikati Bwana na dunia iliyomwacha Mungu. Anakujua Jarome, pamoja na dunia ambayo haishughuliki na Mungu. Anakujua, anakujua, anakujua. Na ndio maana umekaa hapa. Wakati wengine wanaenda kwenye magambulo, wakati wengine wanaenda kulewa, wakati wengine wamekalia viti, lakini baba amekaa nyumbani mwa Bwana. Bwana anasema alikujua kabla ya misingi ya dunia, atakayeshindana na wewe atapandwa. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Mungu anamuinua Yeremia, anamwambia, na Mungu alijivunia sana Yeremia. Kuna mahali akasema wewe ni rungu langu, na kwa rungu hili utaponda. Bwana anasema wewe ni rungu lake, amekuchagua. Unaweza ukajiona ni wa kawaida, unajiona una mbele, wala Elewe. Siku moja nilimwambia Irene, ukiona mambo hayaendi vizuri nani kwenye biashara,